Due to public demand, nimerudia hii message na Kiswahili. The greatest gift unaweza pea watoto wako, zawadi kubwa unaweza pea watoto wako, sio masomo ya kifahari na hata sio kuachia mali na pesa ama manyumba. The greatest gift you can give to your children is raising them from a peaceful family. Ni kuwaraisia mahali kuna amani. Na sijasema ati amani inapatikana ati mtu whether akiwa ameolewa ama single, whether you are married or single ama double, bora popote uko kuna amani.
Ukipendwa vizuri tutajua tu. Eh? Hata hutahitaji kushinda ukituambia my man, my man, my man. By their fruits you shall know them. Tutajua ukiteseka na mapenzi tutajua, na ukipendwa vizuri tutajua.
Habari, habari zenyu, habari wa mama. Wacha nikwambie, ni vibaya sana kuwadanganya. Hii weave si yangu, hii weave nimehire. Hii weave nimehire. So ukiona mtu maybe ana change wigs every day, ni wig eh? Ukiona mtu ana change wigs every week, unashindwa guy, ado maruta kakobia. Navuka barabara. So wacha nikwambie, siku hizi mambo imebadilika. Kuna salon unaendanga una hire wig alafu unarudisha. Unaona hata sijaichana vizuri, una hire. Sasa nimeenda kuchukua ingine tena niende mkutano na ingine. Unaona sasa? So kuna salon zimekama up kama hii iko Kiambu Road hapa. Hii inaitwa aje hii building? Legacy Plaza, wacha niwaonyeshe. Unaona Legacy Plaza inaitwa Paradise Wig. Kuja na mbio zako. Wig kama hii ni ya 30K. Una haya tuna pesa kidogo, unavaa, unaenda meeting yako, unatisha alafu unarudisha. Usikubali kukaa vibaya. Hebu niende nione leo wataniweka gani, na pia wanafanya mpaka makeup. Wacha niende. Kwa mama lazima tukae vizuri at all cost. Lazima tukae vizuri. Alafu don't forget, mimi sijalipwa ku market, mimi sidanganyangi, mimi sijalipwa ku market. Sasa hi. Ninaambia watu mimi sijalipwa ku market, hawaamini. Unaona nimerudisha wig. Sasa wacha nione. Wacha sasa nichague. Wakubwa, sijui nivae kala gani, sijui nivae maroon ama white. Wacha nichague. Unaona? Tuko almost, hata sijamaliza 20 minutes, niko almost kumalizia. Watu wangu niko almost kumalizika sasa. Now time for makeup. Umeona uso yangu bila makeup na bila filter. Go. Guys, unaona nywele nimesha change look mpaka makeup wamefanya with less than 1 hour. So sahi I'm ready to go for the meeting. So na si tuende meeting. So guys, ndio mimi huyo naenda meeting. Nakaa aje? Sina kaa poa. Hata wewe unaweza kaa poa. Imagine with only 7,000 una hire wig alafu unarudisha. Kuna haja niwafiche ati nimenunua nini nini. So leo mnaniona na hii, kesho mnaniona na ya yellow, kesho kutwa ya black. Ni tu ni connection. Hii Nairobi nahitaji tu connection. Watu wa aliye juu mgoje chini. Unafanya nini chini? Unafanya nini chini? Na si upande juu. Kwani wewe kazi yako itakuwa ya kugojea watu chini? Uchoki? Panda juu. Aliye juu mpate juu. Kuna kugoja tena.
I love myself. That's why I won't hang myself. That's why if I'm tired, I will sleep. If you are calling me and I'm sleepy, forgive me. If I wake up, I will call you back. If it's an emergency, call the police. That's why I'm not alone. There are law enforcement agents, there's military, there's police.
And don't think you will blackmail me into thinking, Apostle, God sent you to us. Who told you I'm not effective in my work? No.
Makucha peke yake, makucha ya mguu na mkono. Relax. Bado facial haijafanywa, facial bado nywele ya kusuka yenyewe ndio kali sana. Yeah? Unasukwa mpaka unalala hapo. Naona kama mke wangu analala hapo, wanalala hapo akisukwa. Sasa ukipeleka msichana mdogo umetoa hapo, upeleke kwa ng'ombe kule Murang'a. Unaenda kuua msichana wa watu ng'ombe wewe. Mke ni
Kujeni tuongee, ukaitwari. Wacha tuongee about something tunaonanga kama ni normal na si normal in our lives, especially our houses, sana sana bedroom, na si normal. Nikuulize aje na ndukarakare, usikasirike. Ni nini hizo umeweka chini ya kitanda na magunia? Ni nini hizo umeweka kwa drawers hata hazifungiki? Ndio hizo. Are you sure you need them? Nini unafanya na nguo hujaivaa for the last 7 years, 5 years or 3 years? Unajua hujaivaa, unaishi tu kuzipita ama zimeishi tu kwa magunia ama kwa mabags, na unajua kabisa hujaivaa for that long na bado you're still holding on them. Why are you not giving out? Mungu alikubariki uka upgrade TV mpya. Hiyo mzee yenye hata ilikuwa imepasuka kando, why are you not giving out? Maybe hata si mzee sana, lakini Mungu alikubariki uka upgrade. Why you not giving out? Nini unafanya na gadget mzee, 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 mzee? Unajua tu hiyo ndio. Yaani hiyo simu hata haiwaki izitengenezeka na ni wale miruogote umeshindwa kuitupa. What are you doing with it? Have you ever realized sometime mtu akihama unapatanga half of the things zimewekwa kwa roli ni kama uzitumiangi, unaonanga vitu zingine siku ya kuhama ukitoanisha. And those people living in the village, niki ureka na iboyo nyingi uguo Ngai na mĩtũngi. Ujaienda boma ukapata kila kitu ni, kila mahali ni vibuyu na mitungi. Zingine hata zimepasuka na umeshindwa kurelease. What are you doing with those things you know very very well you're not using them, but umeshindwa kuzipeana, na zingine maybe they are beyond repair, umeshindwa kuzitupa, umeshikilia tu. Let me tell you, the state of your house, especially your bedroom, speak a lot about your faith. Do you know the reason why umeshindwa kurelease hizo nguo za miaka 7? Na unajua utumii, maybe hata ulikuwa mnono umekonda, ama ulikuwa mkonda ukanona, una hata hazikutoshei, lakini venye tu ni mzuri. Do you know why umeshindwa kurelease? Is because in you you feel like siku moja mambo itaharibika na maybe naweza rudia hizi nguo. At the back of our mind unanga every time ni kama hii ikugithuka, I still need ingihĩnja, ingĩgĩa stress, you know, vitu kama you know, such thing. You keep on like una, yeah, and you know without faith you cannot please God. Release them, give out. The God who gave you those things, na mwenye amekupea hizi zenye uko nazo unatumia daily, nani amekwambia hizi kupea zingine mingi? Have faith, release them, peana.
By the way, wacha nikuambie kitu haujui. You see, my daughter Sky, she was the shyest child that I knew. Rĩu ngiuga atĩ rĩu na Gĩkũyũ ngiuga atĩ mwana ũrĩa ũtangĩahotire kwĩyaria. At the age of 5 years, she was very shy. Nakumbuka kuna time nilimuita asalimie wageni akalia. She was like, watasema nini? But then, as a parent, I would tell kuna kitu ndani yake. Like there's a gift in her, but shyness inazuia. So I started encouraging her, praying with her, and today nikimwona hapo amefika, I thank God. Naonanga watu wengine anakomenta hapo chini, mtoto na kiherehere anaongea sana. But to me, when I see her, I see God, I see growth. Unaona? And I'm here to encourage every parent out there. If you know your child has something, be the first person to encourage them. You encourage too, because the future is online. I have been watching kids in the US making million dollars in at the age of even less than 10 years.
I have seen them making it big because success is not limited with years. Si lazima mtu akuwe successful akifikisha 18 years. You can be successful even. Kuna watoto wanazalianga wanakuwa tu wanafunguka. So encourage your child because our destinies are different. Hatuwezi toshea wote kwa ofisi. Naelewa? Hatuwezi toshea wote kwa pulpit. Hatuwezi toshea wote kwa kenye unafanyanga. So let us be diverse. And if your child is gifted in any way, she can dance, she can act, and anything, any gift, please encourage that child. Wacha tusikue sisi ndio tunarudisha watoto chini, and maybe huyu mtoto hiyo ndio calling yake. Just encourage that child. Personally, I was a very, very shy person. Now, were it not for a lady ali notice I have a gift in singing, and akakuwa mtafa, akaanza kuniencourage, akaniambia nisimame church niimbe. Maybe ningekuwa tu huko na shyness yangu huko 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 kwa ushago. Because sometimes shyness is a demonic attack to fight what God has put in someone. Some of you mngekuwa mbali sana, but you keep mnashindanga watasema nini, watasema nini. Bado tunakusema hata kama hufanyi kitu, we will still talk about you. Hata ukikufa bado watu watakuongelelea. So rise up and do something, and don't allow shyness ama fear to block you from your destiny. So I hope nimekubariki, lakini sitaitisha sadaka leo.
Hey guys, leo ninaenda to see off my friend, my best friend, my bestie, to see her off and I travel kwenda Dubai for an event, Kigosho Dubai. The revival is here. And hair check, as you can see, nail check, shoe check, hat check.
My sister, my daughter. How old is she?
11.
Oh, nice. Very beautiful.
Thank you.
So we are ready for the trip?
Yes.
The documents ziko hapa. Hata mimi nasikia kuwa join to the airport.
Hi. Hii inaweza kutosha hii. Dubai sasa. Maliza.
Yes, Travel Club. Yes, ulisikia
Ati huku tunakuvalisha mpaka nguo. Traveling with Virtuous Explorer Travel Club. Tuna travel in style.
woman who used to travel the world in the Bible. Sijui alikuwa ana travel na ndege ama alikuwa anaenda na nini.
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae, Wakenya msishangae. Sasa naenda majuu, Wakenya msishangae. Baba yangu ametenda, sasa naenda majuu. Thiomere nĩ ndathiĩ, thiomere nĩ ndathiĩ, thiomere nĩ ndagũtũma, thiomere nĩ ndagũtũma.
When visitors come to your house and they refuse to leave, pray. Survival strategies. Pray. Tell them, all right, we've spent 2 hours gisting. I think it's time. Let's lift up our hands and give God praise. And everybody will check their time and leave you in peace. Pray. Because people don't like prayer. They like what prayer does, but they hate the discipline of prayer. And it's an attack. Please hear me. If you hate prayer, it's an attack.
Excuse me.
Yes.
Wapi ile shamba nilinunua online ikiwa US?
Na ndio hii.
Wapi? Wapi shamba hapa?
You are on your land. You are on your land.
Si papa niko juu ya maji.
Map ukiangalia
Na si nilikutumia pesa ukasema uka-advertise mkasema 50 by 100 Naivasha karibu na Modho nini Naivasha Country Club, mkasema plot ni 45K 100 by 100 na nikanunua.
na ndio hiyo shamba yako imeanza pale kwa ile bata. Unaona ile bata?
Imeanza hivyo inakuja hivi. Hii maji huwa inahama usiku. Inahamaga usiku. Esanesha. Esanesha.
So mimi nikojange maji ihame usiku.
Ukiangalia maana sasa maji ikihama ndio unaanza kuona shamba yako.
Sasa na niliambiwa tu.
Kama sasa usiku ukienda maji inaendaga huko.
Sasa hii ni nini hata na title?
Nini title ni WhatsApp.
One day you go be landlord.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turi nimemdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.